President of Comedy Africa na Best Comedian in Africa ERIC OMOND kwa sasa ni miongoni mwa watu maarufu wenye furaha kubwa sana kwenye maisha yake kwa sababu anatarajia kuwa baba wa mtoto wake wa kwanza. Na ERIC OMOND pamoja na mpenzi wake LYNNE wamekuwa very excited hizi wiki chache zilizopita kwa kufanya mambo tofauti kama njia of course ya kutangaza rasmi kwamba wanategemea kuwa wazazi. Huyu anakuwa ni mtoto wa kwanza kwa ERIC OMOND ambaye ana umri wa miaka 41. Amekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wake LYNNE. Ni mahusiano ambayo wakati wanaanza kuwa pamoja hawakuyatangaza sana, yani alikuwa ni mahusiano ya chini chini sana. Na one time Wakenya walikuwa wakicomment juu ya hii relationship ya LYNNE na ERIC OMOND, wakisema kwamba ni miongoni mwa zile relationship ambazo zilianza vizuri kwa sababu hazikuanza na kelele nyingi za mitandao ya kijamii kama relationship tofauti ambazo tunaziona za celebrities sehemu tofauti duniani. So ilikuwa ni relationship ambayo ilianza kimya kimya mpaka baadaye wakaja wakaifanya ikawa public, na wakatangaza pia kwamba wanategemea kupata mtoto wao wa kwanza as a couple. Na weekend hii of course walifanya gender reveal. So gender reveal ni pale ambapo baba na mama, ndugu na marafiki na washikaji wanakuja pamoja ili kutambulisha jinsia ya huyo mtoto. Na gender reveal mara nyingi huwa inafanyika kabla mtoto hajazaliwa. So ERIC OMOND na LYNNE walifanya gender reveal, walifanya kwenye waterfall, kwenye maporomoko ya maji, na yaliwekwa rangi fulani. So by the time the rangi inafika pale, watu wanashangilia, wanajua either kama ni rangi ya blue basi ni mtoto wa kiume na rangi ya pink ni mtoto wa kike. So rangi ilitokea ya pink, ikajulikana kwamba ERIC OMOND na LYNNE wanategemea kupata mtoto wa kike. Kwenye Instagram yake pia of course alipost baadhi ya videos kuonyesha kwamba walisherekea, wali have a good time, na aliandika, "My girls, gender reveal done, now we need a name, please suggest for us a beautiful name." Na hapa ni ERIC OMOND pamoja na LYNNE wanaomba watu wa suggest jina kwa ajili ya mtoto wao wa kike.